Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ameridhia kuwarejesha kwao wafungwa 1789 raia wa Ethiopia walio kwenye magereza mbalimbali nchini Tanzania wakituhumiwa kuingia nchini kinyume cha sheria. Tanzania imeitaka Ethiopia kufanya taratibu za kuwarejesha nyumbani wakalitumikie na kulijenga taifa lao.
Mweleza Mheshimiwa Rais kwamba tuna wafungwa wapatao 1789 kutoka Ethiopia ambao ni wale wanaoingia nchini pasipo kihalali, na wale wote wamehukumiwa kwa mujibu wa sheria za nchi wako 1789. Tumezungumza naye Mheshimiwa Rais namna ya kupanga mbinu za kuweza kuwaruhusu warudi kwao, na nimemweleza kwa kutoa ahadi kwamba sisi hatuna masharti yoyote, kwa kuzingatia undugu na urafiki uliopo kati ya hizi nchi mbili, sisi tunawaruhusu waondoke freely.
Maamuzi hayo yalitolewa katika mazungumzo ya kuhitimisha ziara ya siku moja ya rais wa Ethiopia Sahle-Work, ambaye aliwasili kwenye uwanja wa ndege wa Chato na kupokelewa na mwenyeji wake Rais Magufuli na kufanya mazungumzo ya ana kwa ana kwa takribani saa 3, na hii ni kabla ya kujitokeza tena hadharani.
Mheshimiwa Rais amekubali na hili na anasema akirudi nyumbani wanakwenda kulijadili na kuangalia ni namna gani watalishughulikia hili. Na mimi nimemweleza Mheshimiwa Rais, sisi hatuna masharti yoyote, hata aliyefungwa leo nitamruhusu kama mtakuja leo kuchukua hawa watu wote. Na hii ni gesture ya mahusiano mazuri yaliyopo kati ya nchi hizi mbili.
Mataifa hayo mawili pia yameazimia kushirikiana kwenye biashara ya wanyama na mazao yatokanayo na wanyama, kwani Ethiopia imepiga hatua zaidi katika sekta hiyo. Hivyo Tanzania itajifunza na kuweza kunufaika katika ushirikiano huo. Rais wa Ethiopia Sahle alieleza kufurahi kurejea Tanzania na kwamba wamekubaliana na Rais Magufuli kuwa Kiswahili kianze kufundishwa chuo kikuu cha Addis Ababa huko Ethiopia. Na Rais Sahle amesema maneno ya kwanza ya Kiswahili ambayo alijifunza ni acha kelele mtoto amelala. Tanzania na Ethiopia zimekuwa na mahusiano ya kihistoria, na katika kudumisha uhusiano huo, Ethiopia imeahidi kuipatia tena Tanzania eneo la kujenga ubalozi wake baada ya eneo la awali kuchukuliwa na serikali kutokana na kutoendelezwa na serikali ya Tanzania. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.